Wote waliojiunga na chama aje asalimie kwa dakika 3, na atapomaliza salamu watu wanajidhamini kule nyuma ya spika kule. Mpaka sasa na nimeambiwa zaidi ya watu 562 wamekwisha dhamini. Kwa wale ambao watakuwa bado, mtaruhusiwa kupanga mstari kule kwenda kudhamini. Karibu dada Rose, uje usalimie.
Kisesa oye! Mwandoya oye! Waheshimiwa viongozi meza kuu, waheshimiwa wananchi wa jimbo la Kisesa, lakini waheshimiwa wa jimbo la Meatu pia wako hapa, wamenisindikiza leo kuja kwenye jimbo hili na kuja kwenye mkutano huu. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote, waheshimiwa viongozi, mimi zangu ni shukrani. Niwashukuru sana kwa kunikaribisha ACT Wazalendo. Kwa muda mfupi sana ambao nimekuwa kwenye chama hiki takriban siku 3, waheshimiwa viongozi, kabla mjaja, nilikuwa najigaragaza garagaza hapa kama vile ni mzoefu, au sio? Nina siku 3 tu hazizidi, lakini kwa namna ambavyo ACT Wazalendo wamenikaribisha ndani ya chama hiki, nimejisikia kama nina miaka 10. Waheshimiwa viongozi, waheshimiwa wananchi, mambo mazuri yanakuja. Mheshimiwa mgombea urais amegusia machache na nikawa nalukaluka pale nasema, sasa mbona anaharibu? Kazi haijaanza. Kazi itakapoanza ni bandika bandua. Ndugu zangu wananchi, huu sio muda wa kucheza na kura zenu. Tunaelewana? Wilaya ya Meatu kwa maana ya majimbo yote mawili, jimbo la Meatu na jimbo la Kisesa, linahitaji mabadiliko. Haiwezekani kwenye wilaya hii tangu wilaya imeundwa mwaka 1987 wilaya ina kilomita za 3 za lami tu, 3 tu pale hii ni sawa? Hii ni sawa ndugu zangu? Wilaya ambayo ina utajiri wa kutosha, wilaya ambayo inalima zao la pamba, ni wilaya namba 1 kwa kulima zao la pamba Tanzania. Lakini wilaya hii ni maskini na watu wake ni maskini na ina kilomita 3 tu za lami. Sasa mheshimiwa mbunge, wakati ule alipokuja mheshimiwa rais aliposema Kisesa tunakudai, ni kweli mlikuwa mdai? Ni kweli mlikuwa mdai? Hata kule jimbo la Meatu ni kweli rais adaiwi kule? Sasa kaeni mkao mzuri, tunaelewana eh? Wagombea tupo na tutakuja majukwaani kwa wakati husika. Leo sio siku ya kampeni. Tunawashukuru sana kwa kuhudhuria mkutano huu. Waheshimiwa viongozi, nawashukuru sana kwa kunikaribisha ACT, na nimefurahi sana kuungana na timu makini ya ACT Wazalendo. Asanteni sana.
Jamani, tunashukuru sana kwa kuja kwa wingi, asante kwa kumsindikiza mtoto wa nyumbani kwenu ndugu Luhaga Mpina. Sisi tutarudi tena wakati wa kampeni, lakini mtasimama pale, kuna uchafu na ukusanya kadi za CCM zinaleta kifua kikuu, zinaleta mafua na homa, zileteni. Wenye kadi za kile chama kingine leteni, tuwasajili, alafu mpate kadi makini za chama cha ACT Wazalendo. Naomba nitangaze utaratibu wa kuondoka. Ataanza kuondoka kiongozi wa chama akifuatiwa na mwenyekiti na kamati nzima ya uongozi, alafu kaka yangu Luhaga, toa kichwa nje wa kusalimia, wanataka wakuage watoto wa nyumbani kwenu. Asanteni.